Ndogo ya simu na internet, lakini tuna sekta ya utangazaji, lakini tuna sekta pia ya posta, ambapo kwenye posta hapa tunaenda pia kwenye huduma zile za kawaida za posta, lakini usafirishaji wa vifurushi na vipetu. Na Mamlaka ya Mawasiliano toka imeanzishwa mwaka 2003 imetekeleza wajibu mkubwa, kwanza kuhakikisha huduma na bidhaa za mawasiliano zinasambaa kila sehemu ya nchi ikiwepo vijijini, lakini kuhakikisha pia kwamba huduma hizi zinapatikana kwa viwango vya ubora ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo kama mamlaka tunaweka vile viwango na tunafanya ufuatiliaji mara kwa mara kuhakikisha hawa tuliowapa leseni wanatimiza vile viwango vilivyowekwa. Na ni vizuri pia kuzingatia kwamba kwenye sekta hii ya mawasiliano, pamoja na serikali ambaye ndio msimamizi mkuu wa shughuli zote kwenye nchi, lakini kupitia serikali pia kuna sera, lakini kupitia pia serikali pamoja na bunge kunatoka sheria, ambapo mwisho kwenye utekelezaji inakuja pia na kanuni. Na serikali ina malengo mahususi, kwanza kuhakikisha hizi huduma zinawafikia watu na kuwaunganisha kwenye shughuli wanazozifanya kwa maendeleo yao. Lakini pia kama serikali ina malengo pia ya kuhakikisha ajira zimepatikana kupitia sekta, ajira za moja kwa moja, lakini na zile zisizo za moja kwa moja. Lakini watu wanaofanya shughuli za kimawasiliano pia wamekuwa wakilipa kodi na kadhalika. Lakini pia kuna huyu tuliyempa leseni huyu, mtu yoyote haruhusiwi kufanya shughuli za kimawasiliano haya, kama nilivyosema, mawasiliano ya simu, radio, television, masuala ya internet, posta na usafirishaji wa vifurushi bila kuwa na leseni ya Mamlaka ya Mawasiliano TCRA. Sasa hawa wanafanya biashara ili kutoa hizo huduma za mawasiliano, mwisho wa siku kama mfanya biashara mwingine aweze kupata faida. Lakini kuna hawa watumiaji ambao ndio mimi na wewe tunatumia hizo huduma za kimawasiliano.
Ndio.
Sasa tunapompa leseni yule mtoa huduma, tunaweka vile viwango ambavyo lazima avifikie, na akivifikia maana yake katoa huduma bora kwa yule mtumiaji, na mwisho wa siku manufaa makubwa yatokee ya mawasiliano kwenye zile shughuli za watu. Lakini hiyo inaenda sambamba pia kuhakikisha viwango vya usalama pia wa huduma hizo. Ndio maana unaona kuna hatua mbalimbali zimechukuliwa, ikiwepo mfano kwenye mawasiliano ya simu, kwamba huyu anayeingia kufanya mawasiliano afahamike vizuri kwa kufanya usajili na kadhalika.
Ndio.
Lakini hiyo inaenda sambamba pia na kuhakikisha gharama za mwingiliano zinakwenda kwenye kiwango ambacho mwisho wa siku italeta huduma ambayo mtumiaji huyu ataweza kuzimudu. Na tumeona pia kwamba toka mamlaka imeanza huduma hizi, wewe na unayenisikiliza pia ni shahidi, huduma hizi zimesambaa kwa kiwango kikubwa sana. Miaka michache iliyopita hatukuwa hivi tulivyo, na leo hii tunasema tuko kwenye ulimwengu wa utandawazi. Kimsingi ni kwa sababu ya uwezeshaji mkubwa uliofanywa na sekta ya mawasiliano. Kwenye vituo utangazaji, vituo vya radio na television vimeongezeka kwa kiwango kikubwa, kwenye posta, kwenye simu na internet na kadhalika. Mathalani mpaka mwezi Disemba mwaka jana tuna line za simu katika nchi ya Tanzania hii, line ya simu milioni 70,300,000. Watu wanatumia hayo mawasiliano.
Milioni 70,300,000
Line za simu milioni 70 na zilizokuwa active, tunasema zinazofanya kazi milioni 70,300,000.
zinazofanya kazi hizo. Aha.
Unaweza ukaona namna Watanzania wanavyochangamkia hizi fursa za kutumia mawasiliano, hususan mawasiliano ya simu. Lakini Watanzania wengi walikuwa hawana akaunti za benki. Lakini leo hii kupitia uwezeshaji wa sekta hii ya mawasiliano, leo hii hizo laini, kuna laini ambazo pia ni akaunti za kibenki zinazofanya shughuli za kibenki, na wanaweza wakaweka au kutoa fedha mitaani kwao, vijijini kwao na kadhalika. Mpaka mwezi wa 12 tulikuwa na laini milioni 52,900,000 zinazofanya shughuli za kibenki pia. Lakini Watanzania pia wameunganishwa kwenye internet. Takribani sasa milioni 35.9 Wanatumia pia huduma za internet. Lakini huduma za kimawasiliano hususan mawasiliano ya simu pia zimeendelea kusambaa kwa kiwango kikubwa kuwafikia wananchi kule walipo. Leo hii takriban 86% ya Watanzania wako kwenye maeneo ambao walau wanapata 3G.
Mhm.
Yeah. Lakini Watanzania hawa eneo la kijiografia hili, eneo la Tanzania utakapoenda popote ukakanyaga, walau 70% ya eneo linafikiwa na huduma walau ya 3G. Nataka kusema 3G maana yake ndio swala zima la internet. Kwa hiyo unaona Watanzania wengi ambapo sasa wameingia kwanza kwenye mtandao, ikiwepo mtandao wa internet, lakini wana fursa pia ya kuingia zaidi ili kutumia huduma hizo.
Mm.
Lakini pia serikali imefanya pakubwa pia kwenye huduma za kiposta. Unajua tulikuwa tuna kwenye posta huku ilikuwa ni ile unaenda kwenye sanduku barua au unatuma, na tulikuwa na masanduku ya posta yasiyozidi 200,000.
Unaweka barua yako unaondoka.
Lakini kampeni kubwa iliyofanyika ikiwepo ya anwani za makazi na postcode. Leo hii kila makazi ndio maana kwa kuna barabara, kuna namba ya nyumba, ni anwani ya kiposta. Na kwa namna hiyo muunganiko wa internet na taarifa za makazi na watu walipo, wanapofanyia biashara na kadhalika, zinatuingiza vizuri sasa kwa Mtanzania yoyote popote pale alipo kwenye kuweza kuuza au kuuziana kwa urahisi zaidi na duniani kote. Sasa pamoja na hizi line, watu wanaotumia line za simu na hivyo kuingia kwenye mtandao wa simu, lakini hao wanaotumia pia internet kwa ujumla, kwa kuingia kwenye mtandao namna hiyo, unaunganika pia na mabilioni ya watu duniani kote.
Ndio.
Leo hii sasa umbali au kikwazo tena, sio kikwazo tu kwenye kuongea, lakini kikwazo kwenye shughuli zingine unazozifanya. Mathalan, mfanyabiashara aliyoko Sabasaba hapa na anataka afunge mzigo Kariakoo, hebu fikiria kabla ya mtandao shida ambayo ingekuwepo ili aweze kufanya hivyo.
Mm. Takiwa afike kule kabisa.
Afike kule, lakini aanze kuzunguka kama ni duka moja, kampuni moja mpaka nyingine, ili kujua nani leo bei yake iko chini zaidi.
Mm.
Na baada ya hapo aanze kuhangaika kudili na yule mtu wa usafiri, uende benki kuposti hela na kadhalika.
Mm.
Lakini leo hii pale pale mtu alipo anaweza akayafanya hayo. Kwa nini?
Ndio.
Tunaletwa pamoja kutumia hizi fursa za kimtandao. Kwa hiyo tupo kwenye kampeni, tunasema usalama mtandaoni, lakini mtandao ni fursa.
Mhm.
Huku kuunganikwa na watu wengi kwa namna hiyo, lakini pia mtandao huu ni bahari kubwa, una mambo yote huko. Nasema leo hakuna library kubwa kuliko internet. Kila kitu kipo hapo. Kwa hiyo ni fursa ambayo kila mmoja anapaswa aitumie kwa ajili ya maendeleo yake. Shughuli mbalimbali tunazifanya. Kwenye shughuli mbalimbali tunazozifanya, je, hii matumizi yetu ya mtandao tumeyaunganisheje na shughuli ninayoifanya? Unaweza ukafikiria mwananchi mmoja aliyeko sehemu labda na ana kigenge chake pale. Kama unaweza ukafanya takwimu kwa siku wanakuja watu wangapi pale dukani kwako au kwenye eneo unapofanya biashara, yawezekana hawazidi 50, lakini mtu huyo huyo yuko kwenye mtandao, mpo kwenye WhatsApp kwa mfano, kwenye magrupu mangapi, kwenye mitandao mingine ya kijamii upo kwa kiwango gani?
Mm. Mm.
Sasa tunaposema mtandao ni fursa, ni kutoa wito kwa kila mtu kuunganisha kile anachokifanya kwenye mtandao pia, ili kiweze kumuingizia kitu. Na ukiangalia pia bahati mbaya pia huko mtandao huwa unalipia.
Mm.
Miongoni mwa wajibu wa mtumiaji ni kulipia huduma.
Unalipia. Ndio maana unaweka vocha, utajiunga bando na kadhalika, utalipia. Sasa hebu piga hesabu toka mwezi wa kwanza, leo tunakaribia kuumaliza wa tatu,
Mwezi wa tatu.
shingapi umeweka huko kwenye simu, kwenye mitandao umeweka shingapi
Vocha.
Hata mfumo wa kifedha kupitia mtandao ni kiasi kikubwa sana ambacho tunakiweka.
na kadhalika. Yeah. Sasa angalia umeweka kiasi gani, lakini labda mwaka huu ndo tunauanza. Wakati unafunga mahesabu ya mwaka 2023, ile mwezi wa 12 wakati ukisherehekea na kadhalika, hivi ulipiga hesabu mwaka 2023 ulitumia kiasi gani kuweka hapo? Yawezekana kuna watu, kuna vigenge vimeingizwa. Yaani ungekuwa saizi na kigenge kabisa kikubwa kinafanya vizuri.
Cha kucha, yani
Kuna wengine wangekuwa na maduka au na shughuli zingine mbalimbali ambazo ungezifanya kutokana na uwekezaji ambao umeuweka kwenye mitandao. Sasa wito wetu ni vile vile kujiuliza, hiyo chote ulichokiweka huko, hivi umepata nini? Huko huko kila siku, na wengine haipiti saa moja hajaingia kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika.
Pakikucha tu yupo.
yani pakikucha, yani kwanza sasa hivi ni kama wanasema mtu ana uraibu, yani hawezi kukaa dakika nzima bila kushika simu.
Sasa unapoingia huko umepata nini? Tuna watu ambao kupitia hizi fursa za kimtandao wameweza kuanzisha shughuli zao. Kuna wengine wameweza kuanzisha maudhui ya kimtandao ambayo yakawatambulisha kwenye dunia ya kimtandao, na kwa namna hiyo wakaingiza kipato. Lakini wapo wengine kupitia hii mitandao, changamoto za vitabu na kadhalika sio shida tena, kwa sababu kupitia mtandao anaweza akapata matirio yote anayohitaji.
Ndio.
Lakini wakulima, taarifa za masoko, leo hii kama nina mahindi hapa, nina maharage hapa na kadhalika, sehemu zingine bei ikoje na kadhalika. Lakini nalima mazao ya aina fulani, kilimo bora, malighafi na kadhalika. Taarifa nyingi hizo zote ziko kwenye bahari kubwa ya mtandao. Lakini pia wajasiriamali wakiwepo wale wadogo wadogo. Wapo watu ambao leo kwenye mitandao ya kijamii wanatumia pia kuuza, ikiwepo vikapu, wengine watauza nguo, wengine watauza vitenge na kadhalika. Kwa namna hiyo anawekeza na anapata. Sasa ndio namna ambayo tunaweza tukanufaika moja kwa moja na haya uwekezaji huu tunaofanya kwenye mitandao, na kwa namna hiyo mitandao hii ikaleta impact ya moja kwa moja. Wewe ambaye una duka lako sehemu fulani hapo, tumesema Watanzania milioni 35 na laki 9 wako kwenye internet, mabilioni duniani kote. Kwa hiyo unapoingia kwenye mtandao, iwe sasa ni kama dirisha sasa la ile duka lako kwenda duniani. Na ndio maana fursa mbalimbali zinafanyika, na serikali kupitia mamlaka ya mawasiliano imeshafanya maboresho makubwa sana kwenye mifumo ya kimawasiliano ili kuhakikisha Mtanzania popote alipo anatumia huduma zilizo bora zinazopatikana wakati wote, lakini kwa namna hiyo pia kuhakikisha zinakidhi mahitaji yake. Na tunapompa pia leseni huyo mtoa huduma, miongoni mwa maeneo ambayo tunaangalia pamoja na ile viwango vya ubora ni namna gani anashughulikia pia malalamiko mbalimbali ambayo mteja anayo, na kwa kufanya hivyo kuhakikisha kwa kumsimamia mtoa huduma, mtoa huduma anatoa huduma ambazo zinakidhi mahitaji ya soko, lakini mahitaji ya watumiaji wa huduma za mawasiliano.
Bana msikilizaji, tumepata elimu, na kama ndo kwanza tumefungua redio, tupo na meneja wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania kanda ya kati, Mhandisi Asajile John, na mimi nipo sawasawa na wewe kile ambacho umekisema. Watanzania milioni 35.9 ni watumiaji wa internet, ni sawa na nusu ya Watanzania kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi. Ukitangazia ile nusu ya Watanzania wote wanatumia mtandao. Unaona kabisa kuna fursa kubwa na kundi kubwa lipo hapo. Sasa wakati umezungumzia fursa hapa meneja, umezitaja fursa lukuki, yani kwamba dunia sasa hivi ipo kule. Lakini je, swala la usalama lipoje? Kwa sababu ndo kauli mbiu pia ukitazama namna ambavyo inachagiza, inasema usalama mtandaoni, lakini pia inasema mtandao ni fursa, baki salama.
Mtandao ni fursa.
Swala la usalama lipoje?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Kimsingi unapoingia huku kwenye mitandao, iwe kwa kutumia simu, kwa kutumia kompyuta au kifaa chochote kingine cha kielektroniki, ni muhimu sana kuhakikisha unakwenda ukiwa salama, lakini unatumia huduma hizo kwa usalama. Kama nilivyosema mwanzo, kwenye line za simu, mfano unapoingia kwenye simu, ndio maana tukafanya ule usajili wa line za simu ili watu wote wanaoingia kule wawe wanafahamika, na usajili ukafanyiwa maboresho makubwa, ikiwepo sasa usajili kwa kutumia namba ya NIDA, lakini line haitoki mpaka ihakikiwe kwa alama ya kidole.
Ndio. Ya kidole.
Kabla ya hapo, unajua kuna watu walikuwa wanalalamika, unajua ni ile line japo ina jina langu, sikusajili mimi,
Wanatumia kitambulisho cha mtu.
kwamba kuna mtu labda alichukua kopi ya kitambulisho changu akasajili. Watu walikuwa wanasema sababu nyingi sana.
Zilikuwa sababu nyingi sana.
Sasa NIDA walifanya usajili kwa ajili ya vitambulisho vya taifa, wakazunguka huko wakachukua taarifa nyingi sana, lakini wakachukua pia taarifa ya alama yako ya kidole.
Ndio.
Kwa hiyo ipo huko
Wanasema gologumba.
kwenye kanzidata ya NIDA. Sasa tulichofanya kuunganisha huu mfumo wetu wa usajili na ile mfumo wa NIDA, kwa maana kwamba huyu mtu atakapoleta kitambulisho hapa, namba ya kitambulisho ni kama faili lako kule kwenye masjala ya NIDA. Kwa hiyo utaweka ile namba, lakini kabla ya laini kuitoa utasema hebu weka pia alama ya kidole. Kwa hiyo ukiweka alama ya kidole pale, ile alama itachukuliwa, halafu itachukuliwa na ile ya NIDA uliyoifanya siku ile huko.
Wakati unajiandikisha pale.
Zitalinganishwa, hii alama ndio hii.
Ni kweli ya bwana Asajile?
Na duniani kote hakuna mtu mwingine ambaye alama yake ya kidole inafanana na alama yako. Kwa hiyo hakuna namna mtu mwingine hata akitumia namba yako ya NIDA akaenda akafanya usajili. Kwa hiyo kama zikifanana zile alama, ni wewe uliyesajili ile laini. Iko cha kwanza. Kwa hiyo katika kuhakikisha usalama mtandaoni ni pamoja na wewe pia kwanza kuwa salama. Hakikisha line zote za simu ambazo zimesajiliwa kwa namba yako ya NIDA, hauna kisingizio tena kwamba sio mimi niliyesajili. Ulisajili wewe na alama yako ya kidole ilithibitisha ni wewe. Hakikisha line hizo ziko salama. Na ulivyoenda kufanya ule usajili, kimsingi uliapa kwamba chochote laini hii itakachofanya nawajibika mimi kwa mujibu wa sheria. Lakini kingine ulichoapa, ulisema taarifa nilizoziweka ni sahihi, na miongoni mwa taarifa ni kwamba wewe unamiliki ile line. Sasa miongoni mwa changamoto kubwa ambazo tuko nazo ni baadhi ya watu waliofanya usajili wa line za simu na zile line wakagawa tu kwa watu wengine,
Ndio. Yaani anasajili mwenyewe na alama zake alafu anampa mtu mwingine.
anampa mtu mwingine. Kuna wengine hata wamekutana na watu mjini tu, mtu akamwambia, unajua mimi sina namba ya NIDA, naomba msaada nisaidie kusajili line, na akimpa hata hela kidogo tu kabisa, mtu anasajili anaweka.
Bana.
Sasa fikiria, mmekaa kijiweni, na imetokea, imeshawahi kutokea, mmekaa kijiweni alafu mpo na jamaa mwingine Alafu jamaa yule akapokea simu, alafu akamwambia, "Aisee, nimepokea simu, kuna jamaa ananiita niende kwenye kona fulani, sehemu fulani."
Ndio.
Alafu huyu jamaa akaondoka. Baada ya hapo akuonekana tena mpaka baadaye mwili wake unakuja kuokotwa. Sasa kwenye upelelezi wa ishu kama hiyo itaanzia wapi?
Itaanzia kwa aliyesajili.
Alipigiwa simu akaenda, hatujui kilichotokea.
Okay.
Sasa inakuja laini iliyohusika. Kwa kuna laini nyingi za watu hapa wanaotusikiliza pia ambazo zinatumika sasa kwenye uhalifu.
Kufanya matukio ya uhalifu.
Na hata unapopokea message, sijui tuma pesa kwa namba hii, sijui unapigiwa simu ya kitapeli, mwingine atakudanganya kabisa kwamba mimi niko ni huduma kwa wateja, sijui kampuni ya simu na kadhalika. Hao watu hawatumii line walizosajili wenyewe, wanatumia line za watu wengine. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza leo hii, hakikisha line zako zote ziko salama. Na kwa kufanya hivyo, kuhakikisha unaweza kufanya hivyo, tumekuunganisha pia na mfumo wa usajili wa laini za simu. Kwa hiyo huna kisingizio. Hapo hapo ulipo, ukibonyeza nyota 106 reli, ukachagua namba 3, weka namba yako ya NIDA, utaziona namba zote za simu zilizosajiliwa kwa namba yako ya NIDA. Nitarudia. Kwenye simu yako hapo ulipo, bonyeza nyota 106 reli, yatakuja machaguo mengi hapo, chagua namba 3. Baada ya kuchagua, weka namba yako ya NIDA, utaoneshwa namba zote za simu zilizosajiliwa kwa namba yako ya NIDA. Kupitia namba moja baada ya nyingine.
Maana hii ya kwangu naitumia, hii natumia.
Yes. Kama kuna namba ambayo uitumii, tafadhali nenda kwa mtoa huduma wako, kama ni Voda, Voda Shop, kama ni Airtel na kadhalika, au service desk zao, popote pale ulipo, nenda kafute ili uiondoe kwenye mfumo wa mawasiliano. Na kwa kufanya hivyo, wewe pia utakuwa salama.
Salama.
Na kwa mujibu wa kanuni za usajili wa laini za simu, kwanza kufanya usajili wa laini za simu kwa taarifa za uongo, chukua laini namna hiyo kwa watu wengine tu, ni kosa kwa mujibu wa sheria, na adhabu yake ni faini isiyopungua shilingi milioni 5 au jela muda usiopungua mwaka mmoja au vyote kwa pamoja.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo jilinde wewe, lakini walinde na wengine, kwa sababu hii ndio sehemu iliyobaki hasa ili kumaliza changamoto za uhalifu kwenye mitandao ya simu. Lakini pia tunaunganika sasa kwenye mitandao, kuna watu wengi.
Ndio.
Zamani ili mtu aweze akakutapeli alipaswa akufate ulipo akupige mdomo, lakini siku hizi wanaweza akapiga mdomo kwenye simu, akapiga mdomo kwenye internet.
Mitandao. Ndio.
Kwa hiyo una wajibu pia kwanza wa kuwa makini, kutambua tu mazingira hayo. Tuko watu tofauti, lakini pia kila mtu ana shughuli zake, hali yake tofauti, malezi yake tofauti na kadhalika. Kwa hiyo jilinde unapoingia kwenye mitandao. Lakini pia tuna huduma za kifedha, lakini tuna akaunti zetu mbalimbali huko kwenye mitandao. Hakikisha unatumia password, lakini password weka majina ambayo sio rahisi mtu mwingine kuyakadiria kwako. Lakini pia tuepuke sana kutumia mwaka wa kuzaliwa. Unajua kuna watu wengine ukitaka wengi ukishajua mwaka wake wa fedha, mwaka wake wa kuzaliwa,
Bas.
Ndio password hiyo.
ushajua
Kwenye baadhi ya mambo yake yote.
namba yake ya siri. Kwa hiyo, lakini pia jina lake, jina la mtoto wake, jina la mume wake, mke wake, na kadhalika, ambao ni rahisi kwa mtu mwingine kuweza kukadiria. Lakini lingine, tuepuke kutumia password au namba siri inayofanana kwenye kila akaunti yetu. Ina maana Kama huyu mtu yuko Yahoo, yuko Gmail, yuko Facebook, yuko Insta, yuko anatumia pesa mtandaoni, atatumia ATM na kadhalika, password zake. Uwe na mazoea ya kuweka tofauti tofauti ili kuhakikisha pia ulinzi na usalama.
Bana mhandisi, shikilia hapo hapo, tunarudi uvute pumzi kidogo, ili ukija bado uendelee kutupa madini. Kumbuka hii ni Dodoma Live moja kwa moja kupitia 98.4. Bana, tupo na meneja wa TCRA kanda ya kati, ambapo ni mamlaka ya mawasiliano Tanzania, na leo tunazungumzia usalama mtandaoni, lakini kufahamu na yale makosa. Lakini umeona ameenda mbali zaidi akizungumzia pia tukiishi na ile kauli mbiu kwamba mtandao ni fursa, baki salama.
Ndio.
Kazungumzia fursa za mtandao na sasa hivi anazungumzia namna unaweza kuwa salama wewe katika matumizi ya mtandao. Tunarudi kwa ajili ya kuzungumza naye hapa, tupo naye mpaka saa 3 kamili asubuhi, na hii ni Dodoma Live. Kigoda leo yupo mhandisi Asajile John, tupo naye hapa.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.
Tunapotoka hatu snitch show ya msela, si wenye watoto wa street show ya msela, angalia unavoisho ya msela. Oh yeah. Usingizi mzuri na ulala Dodoma, na mshwa na dhana na kanisa amani likosoma, na wakilisha majengo sokoni na mlezi Shila movies kanda ya kati paradise fresh swira hazina na Peter Monice bishi hodi wakabaji ndo majita daraja la Bay Road. Yeah, what's going on big homie? Mimi naitwa Money Central Zone Rooftop PNC majengo sokoni music, na unaangalia Dodoma TV baby. Hala.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.
Happy Case Aluminium, hao ni wataalamu wa aluminium, glasi, UPVC pamoja na welding. Wanapatikana mkoani Dodoma, wanauza na kutengeneza aluminium za aina zote kama vile aluminium za kutengenezea madirisha, milango, makabati, showcase, partition, shelf za pharmacy, maduka, accessories zote za aluminium. Happy Case Aluminium, glasi, UPVC and welding. Tunauza aluminium bora zinazodumu na ni miaka sasa. Tumeendelea kuuza aluminium kwa kazi za furniture na ujenzi. Kwa sasa wamekuongezea bidhaa mpya ya material ya UPVC ambayo inatumika kutengeneza madirisha, milango na partitions za ofisini. Vile vile tunatoa huduma ya welding. Mteja ukinunua mzigo Happy Case Aluminium unapewa usafiri bure mpaka site kwako. Tunapatikana Dodoma, barabara ya 8, karibu na msikiti wa Rangi. Vile vile tupo Swaswa Mnarani. Unaweza kutupigia simu kupitia namba 0769059596. Lakini pia tunapatikana katika mtandao wa Instagram kwa jina la Official Happy Case. Karibu Happy Case Aluminium, Glass, UPVC and Welding. Mteja kwetu ni zaidi ya mfalme.
Na mimi nataka kama hivyo. Nataka kama hivyo.
Na mimi nataka kama hivyo.
Wow!
Nini?
Nikiwa mkubwa nataka kama hivyo.
Na wewe unataka kama hivi?
Movit inaimarisha na kulainisha nywele na kuweka mng'ao wa kudumu kwenye nywele zako wakati wote. Inapatikana katika kila saluni, duka na supermarket karibu yako. Movit, all day confidence.
Happy Case Aluminium, hao ni wataalamu wa aluminium, glasi, UPVC pamoja na welding. Wanapatikana mkoani Dodoma, wanauza na kutengeneza aluminium za aina zote kama vile aluminium za kutengenezea madirisha, milango, makabati, showcase, partition, shelf za pharmacy, maduka, accessories zote za aluminium. Happy Case Aluminium, glasi, UPVC and welding. Tunauza aluminium bora zinazodumu na ni miaka sasa. Tumeendelea kuuza aluminium kwa kazi za furniture na ujenzi. Kwa Sasa wamekuongezea bidhaa mpya ya material ya UPVC ambayo inatumika kutengeneza madirisha, milango na partitions za ofisini. Vile vile tunatoa huduma ya welding. Mteja ukinunua mzigo Happy Case Aluminium unapewa usafiri bure mpaka site kwako. Tunapatikana Dodoma, barabara ya 8, karibu na msikiti wa Rangi. Vile vile tupo Swaswa Mnarani. Unaweza kutupigia simu kupitia namba 0769059596. Lakini pia Mhandisi Asajile John, na tulikuwa naye hapa mpaka muda huu tupo naye, na nafasi yako pia kuendelea kupiga simu na kuuliza swali, na unaweza kumuuliza swali muda huu na akakupa majibu kupitia 0710666984, 0710666984. Amegusia masuala ya matumizi sahihi ya mtandao, lakini pia unavyozungumzia fursa za mtandao. Bana, simu zipo na naomba tuanze na huyu hapa. Wakati tunajibu mambo yanaendelea.
Tunaendelea.
Tuzungumze na huyu Rabi Amin
Halo kwenye line? Halo? Halo?
Halo.
Habari za asubuhi.
Salama, naongea na Rangi FM hapo.
Hapana ndugu yangu.
moja kwa moja kupitia Dodoma FM.
Dodoma FM.
Ah, Dodoma FM.
Ndio, karibu.
Ah, mimi nadhani Rangi FM kuna kipindi fulani hapa nilikuwa nataka nitoe maelezo sasa da.
Haya.
Haya bana, shukran sana. Unaweza kutupigia simu kupitia 0710666984. Tupo na meneja wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania kanda ya kati, Mhandisi Asajile John, na baadhi ya maswali ambayo tumetumiwa hapa, asema kuna mawakala baadhi yao sio waaminifu. Wakati wa kusajili anakuambia weka kidole gumba, unaweka, kisha anasema weka tena, unaweka tena bila kujua kuwa umesajili laini mbili kwa wakati mmoja. Kisha wakala ataiuza hiyo laini kwa mtu mwingine aitwa Mama P au Salome.
Hii inawezekana mhandisi?
Nasema kuna baadhi ya watu ukifika kwa mawakala anakuambia weka, unaweka tena, weka tena, unaweka. Anakuambia sasa inawezekana yeye anadhani inawezekana umemsajilia mtu mwingine na umeondoka, unajua upo salama, mwisho wa siku kumbe namba yako inatumika. Utatupa majibu kama hilo jambo lipo.
Labda niseme tu kama nilivyosema, tumekuunganisha na mfumo wa usajili wa laini za simu.
Ndio.
Sasa hapo hapo ulipo bonyeza nyota 106 reli, chagua namba 3, weka namba ya NIDA.
Really.
Utaziona namba zote za simu zilizosajiliwa kwa namba yako ya NIDA. Kama kuna laini au itambui, haifute, cha kwanza.
Ndio.
Lakini kama una shaka, kama kuna laini ambayo unaona kuna wakala amefanya ndivyo sivyo, miongoni mwa wajibu wako ni kuunga mkono udhibiti kwa kutoa taarifa.
Unahisi.
Toa taarifa kituo cha polisi kilicho karibu ili hatua zichukuliwe.
Naomba nikukatishe kidogo hapo.
Na itaenda sambamba pia
Nikukatishe meneja, tupokee simu wakati ile unaweka akiba. Unaweka akiba hapo, ongea na huyo hapo.
Halo kwenye line? Halo? Halo? Halo?
Haya, bana Mtanzania yupo kimya. Nikukatishe, endelea meneja.
na mzizi wa tatizo hapa kwa sasa, kwa sababu umeunganishwa na mfumo, ni mtumiaji mwenyewe.
Ndio.
Una fursa za kuona chochote kinachofanyika kule. Lakini wewe mwananchi pia wa kawaida unamwona kuna kijana amekusanya hizo line za hao watu afu ana asajili tena ila anauza.
Ndio.
Pasina kusajili.
Mtu anauza line kwa sababu tayari kuna watu wengine wamempatia line huko, kwa hiyo anauza. Je, tumeshiriki vipi hapo? Toa taarifa haraka, huyo ni mwizi kama mwizi mwingine, ili hatua ziweze kuchukuliwa. Lakini kama nilivyosema mwanzo, kwa mfumo huu wa sasa na kwa kuwekwa wewe kwenye mfumo wa usajili, hatuna tena kisingizio, kwa sababu pale ulipo unaweza ukafanya uhakiki mwenyewe.
Haya, tuzungumze na huyu hapa.
Halo kwenye line?
Halo.
Habari za asubuhi.
Salama za kuamka.
Njema kabisa na karibu moja kwa moja ulize swali lako.
Ah, hicho kipindi kimenigusa hiki.
Ndio, karibu.
Asante. Bwana, hizi laini kweli zinauzwa kweli. Yaani kwa mfano kama hapa mimi niko Kibaigwa naitwa Mlemwa.
Ndio.
Ukienda siku ya gulio, siku ya Jumatatu, wewe nenda, tunataka laini, unauziwa.
Hiyo ni yani ni sure kabisa, ni live bila chenga.
Hatua za uhakiki hazifanyiki na usajili.
Ipo. Wewe una shida ya una shida, una namba ya NIDA.
Mm.
Una namba ya NIDA. Sawa. Una simu, una line. Kwa unaenda tu pale unapewa line, unanunua na unaitumia.
Na haisajiliwi.
Imesajiliwa.
Mm.
Haya bana, karibu sana.
Sasa kuna hatari moja, yule aliyesajili na kuacha laini yake itumike, hiyo hatari mojawapo
Asante.
Ndio.
kwake. Lakini hatari ya pili pia hata wewe unayetumia.
Unainunua.
Wote ni wahalifu. Kama una changamoto ya NIDA, nenda NIDA ili ushughulikie hiyo changamoto yako upate line. Lakini kwenye usajili wa line za simu huku, uje na line yako ya NIDA, fanya usajili. Na mtu yeyote asifanye usajili kwa taarifa za uongo, ni kosa kwa mujibu wa sheria. Lakini kuna dada mmoja, dada alikuwa anaitwa Maria.
Mm.
Yule dada kwenye simu huku alikuwa na, unajua siku hizi kuna M-Pesa, Tigo Pesa, alikuwa na 800,000 kwenye simu yake, kwenye line yake. Sasa yuko kwenye daladala huku, ile simu ikapotea. Simu haikuwa ya bei, kwa kuwa na issue sana ya simu. Lakini akaenda mbio kwenda kwa mtoa huduma ili kurenew line.
Ndio.
Lakini ile line jina Joseph.
Do.
Kwa Meli anataka line, nani, anataka aingie kwenye akaunti ya Joseph. Kumbuka hii mitandao ya simu, hizi fedha hizi ni benki pia.
Ndio.
Ndio maana wanasimamiwa shughuli zao za kibenki, wanasimamiwa na BOT. Ni benki.
Ni BOT.
Sasa wewe nenda saizi CRDB pale akaunti ya Joseph, alafu unasema mimi hii kuna hela yangu, unapoteza pia hela zako. Kwa hiyo tushiriki na
Ndio.
tusiwe miongoni mwao ambao wanaona matukio na hawatoi taarifa. Huko mtaani ukiona kuna tukio la kihalifu, ripoti haraka kituo cha polisi kilicho karibu. Lakini huko kwenye mitandao umeona habari mbaya, matusi, unyanyasaji umefanyika, taarifa zinahatarisha usalama na kadhalika, ikiwepo kwenye mtandao. Ndio maana jeshi la polisi walianzisha pia kitengo cha uhalifu mtandaoni, cybercrime.
Ndio.
Toa taarifa kituo cha polisi kilicho karibu ili hatua zichukuliwe.
Tuzungumze na watu wengine pia, meneja hapa kwa ajili ya kuwapa ufafanuzi kupitia 0710666984. Unaweza kumuuliza swali. Tupo na meneja wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kanda ya Kati, ambapo tunazungumza usalama mtandaoni, lakini pia na fursa ambazo zinapatikana kupitia mtandao.
Mm.
Tuzungumze na huyo hapa Rabi Amin,
Halo kwenye line? Halo.
Halo, anga sasa
Habari za asubuhi.
hivi.
Njema kabisa. Naongea na nani kutoka wapi?
Wangana Shabani toka Bamanda Chemba.
Karibu umuulize mhandisi hapa swali.
Kama nimeuliza mimi na simu huku, alafu niko kijijini, namba za kupata ofisi za NIDA ziko mbali. Sasa nafanyaje ili niweze kutumia simu na namba ya NIDA sijapata?
Namba ya NIDA hujapata na ofisi ziko mbali na simu unayo.
na simu anayo.
Ndio.
Sasa hivi unatumia unatumiaje? Yaani mpaka ukao ukapiga simu, ina maana hiyo laini yako umeisajili?
Laini yako ya simu imesajiliwa na namba ipi ya NIDA?
Nimeuziwa na hawa wanazotangaza laini hawa wanauza, wameniambia imesajiliwa. Sasa na mimi na shida na laini ambayo kuchukua nitumie, na NIDA sina. Hawa wanauza laini wanatuuzia laini zimesajiliwa. Sio nasajili.
Shukran sana ndugu yangu kutokea Chemba.
Mm.
Tafadhali sana, kama nilivyosema, tumia, hakikisha kwanza namba yako ya NIDA iko salama na tumia line ambayo taarifa zake ni sahihi.
Ndio.
Vinginevyo wewe pia ni mhalifu ambao bado tu hajachukuliwa kwenda kwenye, na watu wengi sana wako kwenye pabaya, sio kwa sababu ni wahalifu moja kwa moja, ila kwa sababu wamechukulia wamejiungamanisha na wengine ambao wamefanya vitendo visivyofaa.
Mm.
Sasa line hiyo hata hujui ni ya nani, amefanya nini, na mwisho wa siku umeunganika naye pia. Kwa hiyo tujilinde, jilinde wewe, walinde wengine kwa kuhakikisha line zote ulizosajili ziko salama. Na katu usiruhusu line yako itumike na mtu mwingine. Na ndio maana Tumekuunganisha na mfumo wa usajili, fanya uhakiki uzione zile namba.
Aha. Nilichotaka kwa ndio.
Lakini lingine labda kumalizia, uhalifu mwingi unatokea sio kwa sababu ya wahalifu, ni kwa sababu ya watu wema ambao wanashuhudia uhalifu na kuuacha uendelee.
Wanakaa kimya.
Tafadhali tuunge mkono udhibiti, tumalize changamoto zilizobaki kwenye uhalifu wa mtandaoni kwa kutoa taarifa ili hatua zichukuliwe, na sisi tusiwe miongoni mwao wa wafanya uhalifu.
Mhandisi.
Nilichobaini hapo baada ya kuongea na watu wawili wanaongea kitu kile kile kwamba kuna laini ambazo zinauzwa, yani unauziwa laini ambayo imeshasajiliwa. Hili linaonekana ni tatizo linaloendelea kukua. Kama Kibaigwa tumesikia mtu wa namna hiyo, huku tena tumesikia wa namna hiyo.
Na mimi swali langu nilikuwa nataka kujua hali ipoje kama shughuli hii tunashuhudia, na ukiangalia ni maeneo ambayo kwa lugha nyepesi tunasema ni vijijini. Mjini kidogo kumekuwa na mabadiliko. Hali ipoje kwa namna ambavyo mnafanya kazi kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania katika swala hili la udhibiti wa vitendo hivi?
Kama nilivyosema mwanzo, mfumo wa usajili kwa sasa unahakikisha aliye mwenye namba ya NIDA ndio aliyepewa laini. Kiko cha kwanza. Kwa hiyo ishu iliyobaki ambayo ndio mzizi wa haya yote mengine ni baadhi ya watu wenzetu ambao wanafanya usajili na line hizo wanagawa tu kwa
Hao wanatumia ile fursa, ile neno nasema fursa, kwamba na wenyewe wanatumia kufanya makosa nje ya kisheria kama fursa.
kujua haiwezekani. Kama nilivyosema, wapo watu leo hii ambao wako pabaya,
Ndio.
wana kesi, wengine wako jela, sio kwa sababu walifanya, ila laini zao zime hizo namba zote unaona tuma kwa pesa, pesa kwa namba hii, ni laini za watu.
Zimetumika.
Na hawajui kama laini zao zinatumika kufanya.
Wakati mwingine unaweza ukapokea hata message ukasema angalia tapeli huko, kumbe angalia jina ile, tapeli huyo ni wewe, tapeli huyo ni kaka yako, ni dada yako, ni baba yako, ni mama yako. Kwa kila mmoja awe balozi na mlinzi wa mwingine. Wewe uliyepata hiyo elimu leo, kila mmoja fanya uhakiki, nyota 106 reli, chagua namba 3, weka namba ya NIDA. Namba zote ambazo uzitambui kazifute, ziondoke kwenye mfumo wa mawasiliano. Kwa kufanya hivyo tunawanyang'anya wahalifu namba zetu, na tukifanya hivyo wote, basi usalama wa mtandaoni unazidi kuboreshwa zaidi. Lakini pia tunapokuja kwenye internet, mfano umeingia kwenye mitandao ya kijamii huku, msiweke taarifa nyingi na za kina zako binafsi, ikiwepo za watu wako wa karibu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kama nilivyosema, tuko watu wengi kwenye mitandao na taarifa ni nguvu. Kupitia taarifa hizo zinaweza zikakuingiza kwenye hali mbaya na kuhatarisha zaidi usalama wako na wale unaowapenda. Lakini wakati mwingine pia umeingia kwenye mtandao huko, unaona kuna viunganishi, vilinki vimeibuka pale, na wakati mwingine hata email inakuja, email usio na miadi nayo, email za adaa kwamba labda email imetoka kwenye benki yako na kadhalika, bonyeza hapa akaunti yako itafungwa, ingiza taarifa.
Ndio.
Na matokeo yake unaingiza taarifa kule, na mwisho wa siku umetoa taarifa zako kwa wahalifu ambao wanaweza pia kukuibia. Kwa tuwe makini pia kwenye maeneo hayo.
Wakati meneja unazungumza hapa na unawaambia namna ya kuhakiki usajili wao na namba ya NIDA, kuna mdau mmoja anasema nimeangalia hapa kuna namba 7 zimesajiliwa kwa namba yangu ya NIDA, wakati za kwangu ni 3 tu ndio natumia. Sasa nina mashaka nitaenda kuzifuta nisizozitambua.
Safi kabisa, na wote mnapaswa kufanya kama alivyofanya huyu. Sasa hebu fikiria huyo ni nne, si ndio? Na wewe unanisikiza, wote tukifanya hilo zoezi, ndio ninachosema kwamba tutawanyang'anya wahalifu namba zetu. Na wakati mwingine kuna mtu anasema sasa, kwa nini hao watu wanamtumia hizo message, kwa nini msizizuie juu kwa juu?
Ndio ile tu. Na maswali na moja kati wakati nakuja hapa nilipewa, nikaambiwa kwamba uliza swali hili bwana.
Miongoni mwa haki za mtumiaji wa mawasiliano ni usiri na faragha.
Ndio.
Hakuna mtu anayesoma message inayotumwa kwako. Kwa hiyo ni wewe ulioiona, au hiyo simu ni wewe umepigiwa. Kwa hiyo tumekuunganisha pia na mfumo wa kuripoti. Ukiona message yote ya kihalifu, nenda kwenye message, andika utapeli, Tuma kwenda namba 15040, 15040. Utaambiwa ingiza namba, ingiza namba ya tapeli, umekamilisha kuripoti ili hatua zingine ziendelee.
Zichukuliwe. Bana, ndio.
Sasa hapa kuna swali mhandisi. Nadhani yeye ameuliza kwa ujumla sana. Anasema naomba unisaidie kumuuliza mhandisi matumizi sahihi na salama katika mitandao ni yapi? Inawezekana yeye anatumia mitandao lakini yeye hafahamu kuhusiana na nifanye nini au hichi ninachokifanya ni makosa. Kwa hiyo ndio anauliza hivyo.
Huku kwenye mitandao tunatawaliwa na sheria. Kuna sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta mwaka 2010, na ndio sheria pia ilikuja na ishu zima wajibu na swala zima usajili wa laini za simu. Lakini tuna sheria ya miamala ya kielektroniki ya mwaka 2015, lakini na sheria pia ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015. Tunaposema matumizi sahihi, ni tumia mawasiliano kijamii, kisiasa, kiuchumi, kibiashara, kwa hali ambayo inakuletea matokeo chanya. Lakini matumizi salama kwa maana ya kwamba kujilinda ili kwa wewe kuwa exposed kwenye mawasiliano kusikuletee hatari. Na kama nilivyosema kuanzia mwanzo, kama ni usajili wa line za simu, lakini unapoingia kwenye mitandao, issue ya password, hakikisha password yako iko imara na yenye ambayo ni ngumu kutabirika. Lakini pia kifaa unachokitumia hakikisha kipo updated. Unajua watu wengine update huwa wanazima kabisa, kiwe updated ili kiwe katika hali nzuri, ikiwepo pia hali ya usalama. Lakini unapoingia kwenye linki mbalimbali, usiingie linki usizozitambua na usiingize taarifa kwenye linki zisizoeleweka. Lakini pia wakati mwingine unapoingia kule kwenye mitandao, kwa mujibu wa sheria makosa ya kimtandao kuna makosa mengi. Inawezekana kuingilia kifaa cha mtu mwingine, kuingilia taarifa za mtu mwingine, lakini inawezekana kutoa taarifa za uongo, udanganyifu kwa ajili ya kujipatia manufaa ya kifedha, lakini utambulisho wa uongo ili upate manufaa. Kuna watu wengine wataingia kwenye mtandao atajifanya anatoa mikopo na kadhalika, ambao ni uhalifu. Kwa makosa yote ya kihalifu, lakini pia ikiwepo bugudha kwa wengine, unyanyasaji kwa wengine ni makosa kwa mujibu wa sheria na anaweza kukutia hatiani.
Bana, wakati tunaelekea mwishoni kabisa hapa, maana mimi na meneja hapa tunaweza kuzungumza mpaka kesho, kwa sababu bana, unajua mamlaka ya mawasiliano Tanzania una mambo mengi sana, ukiachana na hii kauli mbiu wanaishi nayo sasa hivi, mtandao ni fursa, baki salama, ambapo wanafahamu kwamba kundi kubwa sasa hivi la watumiaji ama Watanzania tupo huku kwenye hii fursa. Tunaweza kuzungumza mengi sana, lakini tunapoelekea mwishoni hapa, wito wenu ni upi kama mamlaka kwa jamii ambayo mnawajibu pia kuwalinda, lakini pia na kuhakikisha pia wanapata haki katika masuala ya utumiaji wa masuala ya mawasiliano na mitandao?
Ndio.
Jitihada kubwa zimefanyika za kuhakikisha huduma za mawasiliano zinasambaa na za kufikia pale ulipo. Maboresho makubwa ya mifumo ya mawasiliano imefanyika na kuwezesha kupata mawasiliano ya kisasa yaliyo bora na ikiwepo yenye kasi, na umeunganishwa na dunia kupitia mitandao. Kwa hiyo wito wetu, mtandao ni fursa. Unganisha shughuli unayoifanya na mtandao ili ile mtandao uwe njia mojawapo ya kukuwezesha kwenye shughuli unayoifanya kwa kukuletea tija. Lakini wakati huo huo tutambue wajibu wetu wa kujilinda tunapotumia huduma za kimawasiliano, na kwa kufanya hivyo tunajilinda sisi, tunalinda familia zetu, tunawalinda wenzetu na tunafanya anga la kimtandao la nchi yetu kuwa salama zaidi. Lakini uonapo kiashiria cha uhalifu kimefanyika, ikiwepo kwenye mtandao, nenda kituo cha polisi kilicho karibu, katoe taarifa.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini watoa huduma, makampuni ya simu haya wana namba maalum ya kuwasiliana na mteja, ni namba 100. Kuna ukiona namba nyingine yote tofauti na 100, huyo ni mhalifu kama wahalifu wengine. Nenda kwenye message utapeli, tuma kwenda namba 15040. Mamlaka ya mawasiliano imeboresha utendaji wake na namna ya kudili na wadau wake, ukiwepo wewe unayetusikiliza. Tuna huduma kwa wateja ya mamlaka ya mawasiliano.
Kwa maswali zaidi utakayokuwa nayo unaweza ukatuuliza, na ni bure bila gharama. Tupigie kwa namba 08 00 00 8272, 08 00 00 8272. Asante sana,
Bana, tumshukuru sana meneja wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kanda ya kati, Mhandisi Asajile John, vijana wanakuambia injinia huyu. Basi tulikuwa naye hapa kwa takriban dakika 45 za nguvu, ambapo umepata madini lakini umepata elimu. Elimu hii inakusaidia wewe ambaye leo umesikiliza kipindi hiki na kesho kuwa balozi kwa mwenzako, kumkumbusha kuhakiki, lakini pia na pindi ambapo umekumbushwa kuhusu matumizi ya password zako. Ukitumia password moja yani kwenye mitandao yote na mfumo yako yote ya kimtandao ni hatari, na umepata kuelimishwa uhatari upo vipi. Bana, nakushukuru sana Mhandisi Asajile John kwa kuja na kutupa darasa hili. Nadhani alitaisha, utakuja wakati mwingine.
nashukuru sana, asante sana.
Milango usifunge. Basi tunamshukuru sana kwa kufika. Kumbuka leo tulikuwa tunazungumzia usalama mtandaoni, matumizi sahihi na salama ya mtandao, lakini pia amegusia mambo muhimu ya kuhakiki, lakini pia na nini ambacho unatakiwa kukifanya wewe pindi ambapo unatakiwa kumiliki, unasema laini yako, lakini pia na mfumo wa mtandao. Alafu tuishi kwenye ile ile kauli mbiu yetu, tunasema mtandao ni fursa katika elimu, fursa ya ajira, fursa ya jasiriamali, biashara, habari, kuongeza ufanisi na ubunifu.
Ndio.
Tumia mtandao, chagua fursa. Asante sana kwa kuichagua. Hii ni Dodoma Live, nilikuwa na mwenzangu
Mimi ni Rabi Yameni Show na tayari watu wa kapu kubwa wamesha.